وَلَقَدْ أَوْحَيْنَا إِلَى مُوسَى أَنْ أَسْرِ بِعِبَادِي فَاضْرِبْ لَهُمْ طَرِيقًا فِي الْبَحْرِ يَبَسًا لَا تَخَافُ دَرَكًا وَلَا تَخْشَى.
Na tulimfunulia Musa, toka usiku na waja wangu na uwapigie njia kavu baharini. Usihofu kukamatwa wala usiogope.
فَأَتْبَعَهُمْ فِرْعَوْنُ بِجُنُودِهِ فَغَشِيَهُم مِّنَ الْيَمِّ مَا غَشِيَهُمْ.
Firauni akawafuata pamoja na majeshi yake. Basi kiliwafudikiza humo baharini kilichowafudikiza.
وَأَضَلَّ فِرْعَوْنُ قَوْمَهُ وَمَا هَدَى.
Na Firauni aliwapoteza watu wake wala hakuwaongoa.
يَا بَنِي إِسْرَائِيلَ قَدْ أَنْجَيْنَاكُمْ مِنْ عَدُوِّكُمْ وَوَاعَدْنَاكُمْ جَانِبَ الطُّورِ الْأَيْمَنَ وَنَزَّلْنَا عَلَيْكُمُ الْمَنَّ وَالسَّلْوَى.
Enyi wana wa Israeli, hakika tulikuokoeni na adui yenu na tukakuahidini upande wa kulia wa mlima na tulikuteremshieni manna na salwa.
كُلُوا مِن طَيِّبَاتِ مَا رَزَقْنَاكُمْ وَلَا تَطْغَوْا فِيهِ فَيَحِلَّ عَلَيْكُمْ غَضَبِي وَمَن يَحْلِلْ عَلَيْهِ غَضَبِي فَقَدْ هَوَى.
Kuleni katika vitu vizuri hivyo tulivyokuruzukuni, wala msiruke mipaka katika hayo, isije ikakushukieni ghadhabu yangu. Na inayemshukia ghadhabu yangu, basi huyo ameangamia.
وَإِنِّي لَغَفَّارٌ لِّمَن تَابَ وَآمَنَ وَعَمِلَ صَالِحًا ثُمَّ اهْتَدَى.
Na hakika mimi ni mwingi wa kusamehe kwa anayetubia na akaamini na akatenda mema tena akaongoka.
وَمَا أَعْجَلَكَ عَن قَوْمِكَ يَا مُوسَى؟
Na nini kilichokutia haraka ukawaacha watu wako ewe Musa?
قَالَ هُمْ أُولَاءِ عَلَى أَثَرِي وَعَجِلْتُ إِلَيْكَ رَبِّ لِتَرْضَى.
Akasema, hao wapo nyuma yangu wananifuatia, na nimefanya haraka kukujia Mola wangu mlezi ili uridhike.
قَالَ فَإِنَّا قَدْ فَتَنَّا قَوْمَكَ مِن بَعْدِكَ وَأَضَلَّهُمُ السَّامِرِيُّ.
Akasema, sisi tumewatia mtihani watu wako baada yako, na Msamaria amewapoteza.
فَرَجَعَ مُوسَى إِلَى قَوْمِهِ غَضْبَانَ أَسِفًا. قَالَ يَا قَوْمِ أَلَمْ يَعِدْكُمْ رَبُّكُمْ وَعْدًا حَسَنًا أَفَطَالَ عَلَيْكُمُ الْعَهْدُ أَمْ أَرَدْتُمْ أَن يَحِلَّ عَلَيْكُمْ غَضَبٌ مِّن رَّبِّكُمْ فَأَخْلَفْتُم مَّوْعِدِي؟
Musa akarudi kwa watu wake kwa ghadhabu na kusikitika. Akasema, enyi watu wangu, kwani Mola wenu mlezi akukuahidini ahadi nzuri? Je, umekuwa muda mrefu kwenu au mmetaka ikushukieni ghadhabu ya Mola wenu mlezi ndiyo maana mkavunja miadi yangu?
قَالُوا مَا أَخْلَفْنَا مَوْعِدَكَ بِمَلْكِنَا وَلَكِنَّا حُمِّلْنَا أَوْزَارًا مِّن زِينَةِ الْقَوْمِ فَقَذَفْنَاهَا فَكَذَلِكَ أَلْقَى السَّامِرِيُّ.
Wakasema, sisi hatukuvunja miadi yako kwa khiari yetu, lakini tulibebeshwa mizigo ya mapambo ya watu, basi tukaitupa. Na hivyo ndivyo alivyotoa shauri Msamaria.
فَأَخْرَجَ لَهُمْ عِجْلًا جَسَدًا لَّهُ خُوَارٌ فَقَالُوا هَذَا إِلَٰهُكُمْ وَإِلَٰهُ مُوسَى فَنَسِيَ.
Na akawaundia ndama kiwiliwili chenye sauti. Na wakasema, huyu ndiye Mungu wenu na Mungu wa Musa, lakini alisahau.
أفلا يرون ألا يرجع إليهم قولا ولا يملك لهم ضرا ولا نفعا.
Je, hawakuona kuwa hakuwarudishia neno wala hakuweza kuwadhuru wala kuwafaa?
الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله.
Tena vikapishana vituko baina Firauni na Musa. Mwenyezi Mungu akampa wahi, yani ufunuo mtume wake Musa, atoke Misri na wana wa Israeli wakati wa usiku, na aipige bahari kwa fimbo yake, utatokea muujiza mwingine, nao ni kufunguka njia kavu baharini. Naye akamtuliza asiingiwe na hofu kuwa atakamatwa na Firauni au kuwa atazama katika maji. Musa akafanya kama alivyomwamrisha Mwenyezi Mungu, akatoka Firauni na askari wake nyuma yake, akawakuta kwenye bahari. Akaenda nyuma yao kwenye njia iliyofunguka baharini kwa ajili ya Musa na kaumu yake. Na hapo katokea muujiza, nao ni maji kumfudikiza Firauni na kaumu yake wakazama wote. Hivi ndivyo Firauni alivyopotea yeye na watu wake, wakaacha haki, wakateketea wote. Enyi wana wa Israeli, sisi tulikuokoeni na adui yenu Firauni, na tukakuahidini kuokoka kwa ulimi wa Musa kuwa mtafika salama mpaka kwenye kando ya mlima. Na tulikuteremshieni manna na salwa, chakula kizuri cha tamtamu na nyama ya ndege nono. Kuleni vitu hivi vizuri tulivyokuruzukuni bila taabu yoyote kwenu. Wala msidhulumu, wala msingie kumwasi Mwenyezi Mungu katika maisha haya starehe, isije kukuteremkieni ghadhabu yangu. Kwani anayeteremkiwa na ghadhabu yangu huporomoka katika matabaka ya chini kabisa ya mateso ya Mwenyezi Mungu. Na hakika mimi ni mtukufu wa kusamehe kwa anayeuacha ukafiri wake, na akatengeneza imani na akatenda yaliyo mema, na akadumu juu ya hayo mpaka akakutana na Mwenyezi Mungu. Musa aliwatangulia watu wake kwenda mlimani, apate kuzungumza na Mola wake mlezi. Mwenyezi Mungu akamuuliza sababu ya kufanya kwake haraka kufika mbele kabla ya kaumu yake. Musa akasema, hakika watu wangu wapo karibu nami, watanikuta. Ewe Mola wangu mlezi, mimi nimewatangulia ili kutaka kukuridhisha wewe. Mwenyezi Mungu akamwambia, sisi tumewafanyia mtihani watu wako baada ya wewe kuwawacha, wakaingia katika fitna. Msamaria amewapotoa. Musa akawarejea watu wake na akaghadhibika sana na huzuni ya uchungu. Akawasemeza watu wake kwa hamaki. Mola wenu mlezi alikuahidini kuwa atakuokoeni na atakuongoeni kwa kuiteremsha Taurati na kupata ushindi kwa kuingia nchi takatifu. Haujapita muda mrefu wa ahadi ila nyinyi mmekwisha sahau ahadi ya Mwenyezi Mungu alikupeni. Kwa kitendo chenu kiovu hichi mnataka ghadhabu ya Mwenyezi Mungu ikuteremkieni kwa maasi yenu aliyokuhadharisheni nayo. Mmesahau ahadi yenu mlionipa kuwa mtafuata mwendo wangu na mtafuata nyayo zangu. Watu wa Musa wakasema kwa kutafuta udhuru, hatukwenda kinyume na ahadi yako kwa hiari yetu, lakini tulipotoka Misri tulibebeshwa mizigo ya mapambo ya watu, kisha tukaona kwa uzito wake kwetu tuepukane nayo. Msamaria akawasha moto katika shimo, tukaitupa hiyo mizigo, na kadhalika Msamaria naye katupa vyombo alivyokuwa navyo. Basi Msamaria akawaundia ndama aliye na mwili wa dhahabu, ukipita upepo ndani yake hutoa sauti, husikilizana kama mlio wa ng'ombe, ili udanganyifu utimie. Akawaita wamwabudu na wao wakamwitikia. Akasema yeye na wafuasi wake, huyu ndiye Mungu wenu na ndiye Mungu wa Musa. Akasahau Msamaria kuwa ni wepesi mtu akizingatia na kutafuta dalili kufahamu kuwa ndama hawezi kuwa Mungu. Macho yaliingia upofu yalipozingatia kuwa huyu ndama ni Mungu. Hawaoni kwani hawarejezei kauli yao, wala hawezi kuondolea madhara yoyote, wala kuwaletea manufaa yoyote.